Kitu ambacho ningependa kujua kwanza ni are you still a gospel artist?
Yeah, I sing gospel, I sing love song.
No, jibu tu swali langu, are you a gospel artist?
Aitwaje Wanjigi akatunyang'anya pesa. Nani? Yaani ilikuwa ai, mimi nimeimba kila mahali bro.
Ukisema kwamba alikunyang'anya pesa unamaanisha nini?
Waliturusha do, hawakutulipa. Siwezi ogopa kuonyesha message vile tulikuwa tunadai kwani ai.
Eh?
Aya.
Yeah.
Baby mama wako alizusha sana, aliongea mambo mengi sana kwenye mitandao. What do you have to say about what the claims that she made about
I think into the first interview nimekuja after hizo mambo mingi.
Oh, hizo.
Yeah.
Mm.
Nimekuwa nikikataa by the way.
Oh.
Sijakuwa nimekuwa nikikataa kabisa.
Oh, I'm honored.
Yeah. So
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Msanii wetu ambaye ni MrSeed. MrSeed ni msanii ambaye ametoka mbali, amefanya mengi, ana hits nyingi sana. Na pia ni msanii ambaye ana historia ya kufanya collaborations ambazo zimefanya vizuri sana. Kuna kipindi alikuwa ametofautiana na Bahati, lakini wamekuwa marafiki wa miaka mingi, and the good thing ni kwamba walisameheana. Kwanza kudos for that, kwa kuweka hiyo peace kati yako wewe na Bahati.
yeah.
Are you guys still close? Mlisameheana lakini siwaoni mko ama kado tumeona labda hivi karibuni.
Hapana.
Are you guys still close? Are you still friends ama?
Yeah. Ni marafiki. Yeah.
What do you do together?
Together.
Nini huwa mnafanya? Si ni rafiki yako? Wewe, mimi na Flash kawaida baada ya kazi
Yeah. Si
Wanakwenda kwenye base ya Mutura.
tunapatana tunakupiga. What do you do to keep your friendship?
together tuko na group ya wale venye tulianza kitambo wa sisi na wengine wenye watu hawajui.
Mm.
So tuko na group kama yenye tunasaidiana,
Mm.
Yeah.
tunasapotiana hivyo, lakini hiyo ni behind the scenes kabisa, hiyo si kitu iko kwa public kama nini. Yeah.
So bado mnapigiana pigiana simu, pigia.
Yeah, sisi ni childhood friends.
The last time you talked was when?
Last time ilikuwa juzi. I think ilikuwa juzi, sikumbuki, kama 3-4 days ago.
Yeye ndo alikupigia ama ulimpigia?
Sikumbuki, lakini ilikuwa juzi.
Aha. Okay. Na mara nyingi mkipigiana mnaongea nini?
Si mambo tu mingi, familia, muziki. Mambo ni mingi.
I'm waiting for an opportunity ya kuweza kurudi jikoni kufanya kitu na Bahati.
Masaa ni machache. Another collab, right?
Yes. Have you guys discussed that or thought of doing something na Bahati?
Na the right time. Hiyo time ikifika tutafanya tu.
Okay, lakini ni kitu ambacho hamjakizungumzia.
Yeah. Tulianza I think ilikuwa late last year, but this year sahii watu kila mtu anafanya mambo yake, but iki come through hiyo time ikifika tutapiga. Unajua sisi tukiingianga inakuanga straight hit.
Yeah.
Yeah, so yeah.
That's obvious. Besti yako aliingia siasa, hayakwenda vile alistahili. Lakini mambo ya siasa yamepita, amerudi kwenye muziki, which is a good thing. One thing I'm only not ni kwamba watu wengi hawakuwa wanajua ulikuwa una perform kwa campaign za Azimio na za UDA. How did you manage to do it? Eh?
Alikuwa anacheza saa zote.
Alikuwa alipiga.
Eh? Kijana.
Ni biashara
How did you manage to do that?
Eh?
tu.
How did you manage? Yaani uko kampi unapigia show, kampi unapigia.
Kesho tena anakuja huku.
How did you manage to do that?
I don't know. Yani siwezi sema ati nilikuwa na plan ama nini. Mi nilikuwa naenda na nashukuru Mungu mi niko na ile brand yenye yani unapendwa anywhere. Unaelewa? So nilikuwa naenda naimba huku nawafurahisha. At the end of the day mi nilikuwa nimeitwa kuentertain watu. Si ati nimekuja kuendorse mtu yoyote. Mi nimekuja kuentertain mafans. That's why unaona nilikuwa naimba. Mimi hakuna presidential candidate siku perform kwa shughuli yake.
Hii ambayo imepita.
Hadi wale wenye aitwaje ama speakers sijui nani nani. Ai, mimi nimeimba wote hadi aitwaje Wanjigi akatunyang'anya pesa. Nani? Yaani ilikuwa ai, mimi nimeimba kila mahali bro.
Ukisema kwamba alikunyang'anya pesa unamaanisha nini?
Waliturusha do, hawakutulipa.
Uliperform na hukulipa?
Ikakuwa kipindi, ikakuwa nini, ni mambo mingi.
Ulifollow up?
Tulifollow up man. Mpaka ikafika point unaanza kuitisha online sasa.
I saw that, I saw your post.
Naomba munisaidie munipe.
Oh.
And then sasa unajua nilikuwa naongelelea wasanii wengine kama 10 nyuma yangu wenye waezi wanaogopa, unaona?
Unamdai pesa ngapi Wanjigi? Unamdai Wanjigi pesa ngapi?
Na imagine ilikuwa cheap 150.
Pesa kidogo mpaka leo hakuna mtu ashaipewa.
Hajakupa mpaka leo.
Na hapo tulikuwa imagine mpaka Solomon Mukubwa
Lakini
We?
hakulipwa, kina Moji, kina Jabidi, kina, yani tulikuwa wasanii hivi.
would you blame Wanjigi ama the handlers, watu ambao waliorganize event?
Oh, the handlers. Yeah.
Kwa sababu maybe he's not even aware.
He's not even aware. Pesa zilitoka kwake lakini yeye hajui.
Ama maybe alitoa na hazikufikia.
Hazikufika.
Ako aware. Mimi nakwambia ako aware.
What effort did you put to make sure?
Mimi hadi nikatafutana na Eriko, nampigia namwambia Eriko manzi. Yeye juu ya hiyo time Eriko ni alikuwa anamsimamia akipush hizo agenda zake, akipush hizo agenda zake.
Anamsimamia simamia Eric Omondi.
Nikampigia ati wacha nda follow up. After hapo namcall shiki. Tukaunda hadi group. Group ikaundwa ikawekwa hapo, kila mtu hadi hao manini wake wenye walikuwa wanapanga wakawekwa hapo. Ikakuwa kesho, si kesho, kesho kutwa.
Kwa hivyo mpaka leo hii hamjalipwa.
Mpaka leo hii hiyo group sijui kama niko na hapa. Hebu leta nione kama niko na hapa. Leo hata siwezi ogopa kuonyesha message vile tulikuwa tunadai kwani.
Eh?
Ai.
Aya.
Ai.
Peupe.
Pesa unaitisha pesa, unaitisha pesa lakini
Yaani tunaomba pesa yetu ya kazi yako. Na unajua walitoka hapo from asubuhi, from 6. Tukaimba saa 4, tukakaa hapo the whole day, tuko na njaa, hajatupea hata food, hata anything.
Mliperform wapi?
Unaona hapa Bomas of Kenya.
Na pesa haujampata mpaka sasa.
Unaona kwanza group inaitwa nini? Give us our money.
Ana alicreate your group surely.
Ndio hii hapa, give us our what?
Our money.
Give us our money.
Sawa? Haya, acha tuingie hapa.
Nani yuko hapo ndani?
Acha nikusomea watu wako hapa.
Eric Omondi yuko hapo?
Ndio, si ndio
Members.
Haja left?
hii, si ndio hiyo Eriko hapa? Ni hii hapa.
Haja left.
Haya, left.
I say.
Hapa kuna
Hebu andika neno moja hapo saizi, sahi. Just write a statement hapo kama group iko active. Hebu andika kitu.
Acha niandike, mlikataa kutulipa. Mliamua mtulipe.
Hebu andika manake sasa hivi uko live.
Ai, hadi elections ziliisha. Yani tuna hadi serikali mpya.
Maisha imekuwa ngumu, jua inatupiga huku. Sasa hivi wakinitumia do, hawezi jua kitu wamenifanyia.
We?
Kwa hivyo mpaka leo hii haujalipwa pesa zako na umeongea.
We?
Okay, nice. Ujumbe natumai umefika. Kama huu ujumbe utamfikia Wanjigi, ungependa kumwambiaje? What would be your word to him?
Yeye kama alikuwa na champion ya kwanza, alikuwa na push agenda ya mayouth, Na mayouth, kuempower mayouth, sijui do nini na nini hizo, kutupea job, unaelewa?
Sana.
So unapata watu kama sisi tulijituma sana, tukaamka hapo asubuhi, tukakuja tukaimba, tukafanya hizo shughuli zote yake. Na by the way niliua sana hiyo show. Niko hadi na clips.
Sasa unamwambiaje? Nipe message yako kwake. Message yake ni message kwako.
Message yangu please tu, we Mungu amekubariki uko nao mingi. Sisi kuna sisi wenye tunajijenga, unaelewa?
Akupatie pesa yako.
Na tulikuja tukakufanyia job roho safi, na mpaka wa leo, mpaka leo hii.
Aha. Aha.
Yaani tunaongea sijui ni kama almost 1 year later.
Haujalipa. Haujalipa. Okay.
Hujailipwa, hujaipewa anything.
Kitu ambacho ningependa kujua kwanza ni are you still a gospel artist?
Haya. Yeah, I sing gospel, I sing love song.
No, jibu tu swali langu. Are you a gospel artist?
I sing everything.
Hawezi kuwa kuwili, unaweza kuwa pamoja tu.
Unaweza kuwa pamoja. Wacha nikwambie. Gospel iko na branch mingi.
Okay.
Sawa. Kwa gospel kweli hakuna watu wameoana ama watu wana date.
Of course wameoana. Wapo of course.
Sasa si kama kila mtu ataimba kuhusu the coming of Jesus, nani ataimba kuhusu mapenzi?
But 10 years ago msimamo wako haukuwa kama huu, ulikuwa huimbi nyimbo za mapenzi. Why is it different now? What changed?
I think growth pia, and then life pia, and then pia experience ya life, na pia kulearn pia. Unajua pia every day ukilearn una learn new things.
Kwa hivyo hizo umelearn nini kipya ama experience ya life kama gani imekufanya sasa hivi uwe na msimamo tofauti na ule ambao ulikuwa nao ukijiita msanii wa gospel?
Msimamo wangu huja change. Si ati imechange.
So you are a gospel artist.
Si ati imechange. Sawa? Ni juu unaona saa hii kuna hiyo, kumekuwa na hiyo debate ya kuna wenye wana categorize according to wimbo unaimba, unaelewa? Singefanya a love song ikose kuhit, bado ningeitwa msanii wa gospel. So vile nimefanya love songs zenye zimefanya vizuri, so saa hii sicategoriziwi kama msanii wa gospel, of which mimi mwenyewe ndakuja niwaambie.
Wewe mwenyewe unajiweka wapi? Wewe mwenyewe binafsi kama Mr. Seed unajiweka wapi? Hapana, hakuna, si jambo la kungojea, alihitaji tafakari.
Ha? Ndawaambia. Kuna that time ndawaambia.
Okay, kuna watu ambao wanaweza sema kwamba labda Uliona kwamba gospel haiperform, labda usinge perform vizuri kwenye gospel, maybe nyimbo za mapenzi zinafanya vizuri, na ukaamua kuingia secular. Kuna wale ambao wanahisi kwamba uliamua kuingia secular baada ya kuhisi kwamba jina lako litashuka ukiwa kwenye gospel.
But still nilikuwa nafanya tu poa. Still gospel bado nilikuwa na big song.
Kwa hivyo ni past, nilikuwa, that means hauko tena.
Najaribu si of which ni past life, sawa? Of which still bado hata leo hii nikitoa a gospel music bado tu itafanya vizuri. Unaelewa? So I think watu wache kujudge pia the gospel in someone according to mi mwenyewe. Mi najua relationship yangu na Mungu na vile na journey yangu ya life na salvation yangu na wokovu yangu vile ndanini.
Aha. Sawa.
Seli nikijua Seli alikuwa anafanya presenter wa gospel.
Okay.
Sawa, na alikuwa anafanya show za, inamaanisha saa hii juu anafanya show yenye ni Mseto East Africa, inamaanisha saa hii yeye hajaokoka.
Aha. Okay, huo ni Seli na hii ni utangazaji, ni tofauti na uimbaji.
Hapana, pia anajajiwa.
Saa hizi kukiwa na tuzo, sawa?
Niko sure pia anajajiwa. Juu nakumbuka
Kukiwa na tuzo saa hii, tuzo za gospel, would you want to be part of the category za gospel?
Siwezi mind, lakini waezi niweka. Already hao wameshani. Tuvo unajua mimi mapasta walini cancel event.
Walikutoa?
Walinitoa, nimeshakuwa kwa posta, ma youth wa kanisa ile wanasema mnataka kuleta nani?
Sababu ya kutoa? Sababu ya kutoa?
Sababu ya kunitoa ati kwa sababu nimeimba wimbo ya mapenzi.
Kwa hivyo wewe haukubali.
Hiyo ina make sense kweli hata? And then kuna kanisa nimeenda nimeimba Dawa ya Baridi because ilikuwa time ya Valentine's.
Well, labda
They were like, this is a love song, we don't see anything bad about it. Nikaimba, nikaperform hapo.
Aha.
Vile nilipost, the so called maholier than whatever ndiao, hey, hey, hey.
Ndo.
It doesn't.
Hii debate ambayo ina
Ukifanya harusi wewe saa hii tutacheza nini kwa kanisa? Tutacheza, tutakuchezea Mungu alinena naye Musa, tutakuchezea tunafunga ndoa ndoa.
Okay.
Hiyo ni wimbo wa mapenzi.
Okay. Kwa hivyo tuseme tu kwamba sasa hivi we hauko gospel na wewe sema kwamba uko secular full. Let's say that.
Hivyo ni wewe umesema.
Ni sawa kusema hivyo.
Wewe kama ni sawa kwako sawa.
Where? We need
Okay, mengi yamezungumzwa kuhusiana na kuyumba, na baadhi ya watu wanahisi kwamba kuyumba kwa gospel labda kulitokana pia wasanii kama kina Mr. Seed. Do you feel you're part of the people ambao wamezungumziwa mpaka na Eric Omondi akisema kwamba walichangia kufanya gospel music ifeli ama iumbe?
Naweza sema na nashukuru Mungu sana because niko kwa hiyo generation. Mi tuko kwa generation yenye ilikuja ikatake the industry, that the gospel industry from level ilikuwa to now an international ama unaelewa, according to muziki ile tulibring, vibe yenye tulileta, unaelewa, vile branding yenye tulikuwa tunafanya, unaona, because
So did you play a role in making a gospel iumbe yumbe kidogo?
No.
You didn't.
Mi siwezi sema hivyo.
Kwa kuimba kutoka kwenye nyimbo za zile ambazo tulikuwa tumekuzoea kuja kuimba.
Sawa. Bado lazima wimbo yangu next natoa ni ya injili vizuri sana.
Okay, hivi karibuni baby mama wako alizusha sana, aliongea mambo mengi sana kwenye mitandao.
Sasa
What do you have to say about what the claims that she made about wewe kwamba unaishi good life na mke wako ni Mo na mtoto wako unamwangalia vizuri, lakini yeye umemsusa? Is it that funny?
Seed. Seed didn't see it coming. I think he's shocked. Eh?
Ai, ai, ai.
Eh? Moto.
Tu wacha niwaambie kitu moja about mimi.
Eh.
We unanijua mi am a family guy, I'm a family person and I love family so much. I think into the first interview nimekuja after hizo mambo mingi, yeah.
Oh, hizo.
Nimekuwa nikikataa by the way.
Oh.
Sijakuwa nimekuwa nikikataa kabisa.
Oh, I'm honored.
Yeah. So I'm not going to talk about my kids.
Okay.
Yeah.
We respect that. But has Nimo na
I respect her. Kama mama mtoto wangu. And bado at the end of the day ni mtu tutafanya naye life ako kwa maisha yangu, kwa maisha ya mtu mpaka ile siku mtoto atakuwa mtu mzima. So I respect her so much.
But are you
But I'm not going to talk about my kids because nilikwambia the first thing ilifanya tukareconcile na Bahati ilikuwa familia na watoto.
Ndio.
Because kulikuwa na hizo, sikuwa nataka hizo because at the end of the day watoto wataenda shule moja. Unaelewa? So nikianza ule mtoto atakuwa mkubwa, aanze kusikia, oh, mama yangu alikuwa anafanya hivi, baba akaenda akafanya hivi.
Baba alisema. Aha.
No, me I don't want that for my family.
Okay.
Yeah.
Nimeona huyo okay. Washai kuwa na mafarakano yote na baby mamako? Nimo mke wako.
Imagine nzi.
Hawajai kuwa na mafarakano yote.
Na
But kama hata hawajai pigiana simu kuletana juu.
si hapana, sidhani. Washai
Wakaletana juu.
hapana. Ilikuwa moment Gold akizaliwa. Yeah, hiyo time ndo aliongea, hey, congratulations bla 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 bla. Hivyo tuna I think from hapo sidhani washai communicate.
Aha. Akiwa anakusikiza unaweza mwambia nini?
Tuva bana kwani.
Ha, ni yeye, si sisi sasa, ni yeye, mwambie, unamwambiaje? Kama anakusikiza. Yaani ujumbe wa mwisho tu unaweza mwambia.
I mean, I respect decision yake na respect whatever steps ame take, but namrespect. Same narudia, namrespect kama mama mtoto wangu, na hiyo haiwezi change.
Lakini analia mtoto humjali.
Eh?
Anasema tu kwamba mtoto wake ndio
Hiyo haiwezi change. Mi najua ukweli wangu. Nikwambia mi siwezi ati unipate sijui nakuja kuanza kusort issue zangu kwa
Onea.
never.
I hope ulimpigia. Baada ya kusema sema hiyo mliongea ama ulimtext kumpigia labda?
Sikia.
Ama ndio the first time unaongea?
Hiyo ni issue ya familia yangu. Sana sana mtoto wangu.
Okay.
Ni moto.
Hata si familia, mtoto wangu.
Haya.
I respect huyu mtoto so much, atakuwa mkubwa.
Okay.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.